Meanwhile, a section of women leaders from Nairobi County have come out to strongly condemn acts of hooliganism witnessed here in Nairobi and in other parts of the country, especially during political rallies. Speaking at the ACK Church in Kayole area, Faith Nguthu, who is aspiring for the women representative position in Nairobi, warned that the tactic of some politicians of using goons to disrupt their opponents' meetings is an outdated practice. She also urged young people to avoid being used by politicians in acts of hooliganism. Kiangutu, not rather, six Kiangutu youth on Saba Saba demos after youths from the area showed.
Wanaenda wanaambiwa waharibu mali ya watu na hawana kazi, wanauawa, wengine wanafungwa, wanaachiwa huko peke yao. Nahimiza hao vijana wadogo wasidanganywe, wafuate tu sheria. Kama mtu hana kazi akuje tumsaidie, ama aende kwa kazi atafute kazi badala ya kutumika. Mmeona venye kumefanyika Kisii pia si vizuri, watoto wanarushiwa viti, ma leaders wetu wanarushiwa hizo viti, wanauana, wengine wameumia. Nimeona jana asubuhi wengine wameadmitiwa, wameachwa huko peke yao, wakiitwa tu goonism, hawasaidiki. Taking advantage of young people as a leader si vizuri. Si nisaidie huyo kijana ama huyo mama ama huyo msichana pia anataka kuwa. Nimeona hata wasichana wengine wamekuwa goon pia, so niwasaidie watoke kwa hiyo maisha as a leader, badala ya niwapatie 200 ama 1000 waende wakuwe goon.